Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Niungane mkono na wale waliosimama hapa wakatambua itifaki ya waliohudhuria hapa, na mimi nitambue uwepo wa kila mmoja katika sisi miongoni mwa wanaume na wanawake. Maneno yamekwisha pita na wale waliozungumza, nyinyi wenyewe ni mashahidi, yalikuwa mazuri sana, hasa aliyezungumza Maalim Jafar, lakini pia mengine yakazungumzwa na Sheikh wetu wa kata, mengine yakazungumzwa na Sheikh wetu kutoka kule, wapi kule Bereko. Yule ndio ametubeba kabisa, kwa sababu alikuwa ametokea Mbereko. Bereko. Bereko eh? Ndio Mbereko, ndio nisina Mbereko hiyo. Kwa hiyo katubeba, tumebebeka. Mimi hata sio cha kuzungumza. Labda niseme moja tu nikae. Naloliona kusema hapa ni kuhusu uchache huu tulionao hapa. Tuko wachache hapa ukiangalia kwa haraka haraka, lakini wallahi tuko wengi. Tuko wengi sana. Nakumbuka katika Qur'ani kuna aya inasema inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahim yeye mmoja awe ni umma kwa yale alionayo. Kwa maana kuna mtu mmoja ni umma. Huyu Ashrafu huyu tukimpima huyu ni umma huyu. Maalim Jafar ni umma. Sheikh Fentu wewe hapo ulipo ni umma. Sheikh wangu kutoka Mbereko ni umma. Ndio hiyo. Lakini pia Sheikh wetu wa kata ni umma. Kila mmoja ni umma mzima. Kwa tuko wengi hapa. Tuko wengi sana. Halafu angalia tunachoshughulika nacho hapa. Tunashughulika na Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunamshughulikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuko wengi sana hapa. Sisi kwanza ni wengi. Sikwambii malaika walioko hapa, hatuwaoni. Kule kina mama kule kila mmoja ni umma kule. Sisi huku kila mmoja ni umma. Tuna nyuma ngapi hapa? Zile umma, zile nyumati hapa ni ngapi? Hebu niambie ziko ngapi? Wewe uone wewe. Uone lakini unaona. Ni nyingi umesema eh? Mashaallah. Mashaallah. Kwa hiyo hapa tuna nyumati nyingi sana. Watu walioko hapa ni wengi kweli kweli, bila kujali ni watungufu au ni wawapi, lakini ni wengi sana. Thamani ya mtu, kilo za mtu, kilo za Ashrafu akipimwa huyu kilo zake ni hatari. Sijui mikoa mingapi inaweza kumbeba huyu bwana mkubwa huyu kwa yale alionayo. Kwa hiyo tuko wengi sana hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu apeleke thawabu zetu zote kule makabrini kwa wale tuliowakalia hapa inshallah. Na sisi wenyewe pia tupate. Lakini na kingine nilichokiona katika hadhara hii, hii hadhara haitakufa. Mimi nimeona hiyo. Haji Lutu nisikize vizuri. Mimi kawaida nikikaa kwenye hadhara kama hizi nafanya research tu. Hii hadhara haitakufa. Hasa pale nilipokuwa namuona Majembe. Majembe yupo leo pale.
Ndio.
Unaona vurugu zake alizozifanya leo? Yule alikuwa amezuiliwa na mtu, alikuwa haonekani. Chambo cha Wadigo alikuwa hagomozi. Na aliyekuwa anamzuia ni Majembe.
No.
Majembe hayupo leo, kagomoza yule. Katunza sana hapa.
Ndio.
Uliwahi kumuona anafanya hivi? Haji Lutu, sema ukweli, wewe mwenyeji kidogo.
Sio kama hivi alivyo sasa.
Eh?
Amechukua nafasi.
Sheikh umefiti. Umetosha na chenchi na baki. Sallu ala nabii. Fentu pamoja na ndugu zako mmepata msaidizi mkubwa sana hapo.
Kwanza mshukuruni Mungu. Kwa hiyo hadhara hii haitakufa. Itokee siku hata hatupo sote hapa sisi, malaika watakuja. Haijafa bado. Sallu ala nabii. Fentu, kuna siku mtakuja kushinda kusoma hii maulidi, lakini malaika watakuja tarehe kama hii, watafanya yao hapa. Kwa jambo ni kubwa sana hili. Lakini pia kumbuka hapa kuna salatu ala nabii zinazopita hapa. Mtume Muhammad ukimswalia kama hivyo mlivyomswalia mara moja, wewe Mungu anakuswalia mara 10. Yaani mtume ukimswalia mara moja, Allahumma salli wa sallim alayhi, Mungu anakuswalia mara ngapi? Mungu anakuswalia mara ngapi? Mara 10. Swala moja ya Mungu uzito wake ukoje? Nani anajua thamani ya swala ya moja tu ya Mungu? Mungu ni huyo aliyeumba hii dunia. Anakuja anakuswalia wewe. Anakuja ananiswalia mimi, ati mimi naswaliwa na Mungu. Mungu huyo. Swala moja tu uzito wake ukoje? Lakini ataniswalia ngapi? 10. Kwa yangu mimi ngapi? Mimi namswalia mara ngapi mtume? Mara moja. Mungu yeye anaswalia mara ngapi? Mara 10. Nikimswalia mtume mara 10, Mungu yeye ataniswalia mara 100. Sallu ala nabii. Jamani, mswalieni mtume. Kasha kuswalia mara ngapi hapo? Mara 10. Kwa hiyo ukimswalia wewe mtume mara 10, Mungu anakuswalia mara 100. Sallu ala nabii. Kama mchezo tu. Na salatu ala nabii ya kwako wewe inayotakiwa kwa mtume wala haina masharti hayo. Vyovyote ulivyo, huna udhu. Naona watu wanakwenda kuchimba dawa tu wanarudi hata watawadhi. Unakuja kukaa hapo kumsalia mtume. Wewe msalie tu mtume, huna udhu, wewe msalie mtume. Vyovyote ulivyo. Kila unapomsalia mtume mara moja, Mungu anakusalia mara 10. Ukimsalia mtume mara 10, Mungu anakusalia mara 100. Swala ya Mungu. Swala ya Mungu, sijazungumzia swala ya malaika kwanza, ya Mungu 100. Ukimswalia mtume wewe mara 100, Mungu anakuswalia mara 1000. Sallu ala nabii. Ukimswalia mtume mara 1000, wewe mara 1000, Mungu hapo tena hakuswalii, bali kitakachotokea ni kule kukutana mlangoni mwa pepo wewe na mtume. Sallu ala nabii. Zahamat au zahama katfuhu katfi, mtume anasema ala aljanna, ala babil janna, yatasongana mabega ya huyo mwenye kumswalia mtume mara 1000 na mabega yangu peponi. Tutakwenda wote pale peponi, tutakwenda mlangoni pale tunasukumana. Mzahama ni kule yani sijui tuseje wale kudetelewa na haraka. Mbuzi unaona ukifungulia pale mlangoni wanapitaje? Ndio hivyo na wewe na mtume sasa. Unakwenda kupigana vikumbo na mtume peponi kwa sababu umemswalia mara 1000. Mungu tena hapo hata kuswalia si mara 1000, mara milioni. Hapo kilichobakia ni wewe na mtume kwenda peponi, nyote mnakwenda pamoja hivi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa jambo kama hili jamani ni jambo la kuacha. Jambo la kuacha hilo. Yote tunayofanya lengo ni nini? Ni pepo. Pepo unaipata kwa kirahisi kinamna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupeleke peponi sisi pamoja na wake zetu. Tena mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu anipeleke mimi peponi na wake zangu kwanza. Sallu ala nabi. Tuomba hivyo. Chombo chako kile ndo nacho peponi mwalimu. Unamwachia nani? Jamani, si nyote ndio mnavyoomba hivyo? Kwanza kisha hao hurulaini ambaye ni zawadi, hamna shida. Wapokee na wenyewe, ni abiria wako. Kwanza wa kwako huyu ule naye duniani, omba Mungu sana uende naye peponi. Akatangulia yeye kufa akusubiri. Ukitangulia wewe kufa kamsubiri. Sallu ala nabii. Tena huyu atakuja kuwa mzuri kuliko hurulaini.
Huyu ule naye duniani huko, lao mwaingia peponi wewe na yeye. Shekhe ni mzuri, wale wa hawashiki. Hawa walioumbwa special, shekhe hao hawana chochote mbele ya huyo. Wewe mdharau dharau tu mtu ule naye. Lakini huyu ndio chombo chako cha ukweli kule peponi. Utapewa kwa idadi ya vile ulivyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupeleke peponi sisi na wake zetu. Baba zetu Mwenyezi Mungu awapeleke wao na wake zao. Babu zetu Mwenyezi Mungu awapeleke peponi wao na bibi zetu. Ili tukale peponi kule wote. Lakini pia wale ambao hawajaoa nao wasihuzunike, sasa mimi nitaenda nani peponi? Kijana ambaye hajaoa, lau kama ataondoka duniani bila ya kuoa, hajaoa yani, kule peponi anakwenda kukutanishwa na binti ambaye alikuwa hajaolewa mwenye tabia nzuri kama yeye. Si neema hiyo? Kale ka sijui ni kabinti gani kale unakamezea mezea mate kale. Bora kawe ni kajitu ambacho kamejipanga kwa ajili ya Allah. Peponi unakwenda nako kale bila mahari wala nini kule. Kule hakunaga mahari Sheikh. Unakwenda kukutanisha tu. Wewe umeoa utakwenda na wakwako yule. Nazungumzia wale ambao hawajaoa. Tulieni hivyo hivyo. Upo. Ikitokea unakufa hujaoa Sheikh, unakwenda kukutana na msichana wa hatari.
Ile msiwe na mawazo ya kuacha kuoa, muoe.
Kama alivyosema Haji Lut, ila msiwe na fikra za kutokuoa, lakini muoe wakati imefikia hatua ya kuoa. Pia msifikirie kuoa wakati bado mko katika wakati wenyewe ambao ni wa kusoma huu. Huu wakati sio kufikiria mambo ya kuoa, nyinyi bado someni kwanza. Chukueni elimu. Haya mambo ya kuoa na wakati wake yakifika, wala hata ushawishiwi. Wewe mwenyewe tu unaona sasa nioe. Sallu ala nabii. Wallahi sina maneno ya kuzungumza hapa. Haya ndio nimeona nizungumze. Maneno magumu tu ya kawaida machache hayo. Hayo ndio nilofikiria niyazungumze. Lakini wallahi tuko katika jambo zuri sana. Ili jambo nzuri sana. Ili jambo ni zuri kweli kweli. Usione kwamba tuko hapa tunapigwa tu hivi na baridi na hivi na vile. Kuna watu wamelala. Wao wamelala wana yao. Huko waliko pia wana yao. Wana sadaka wanazitoa huko. Si sadaka zipo huko wanatoa. Hamna shida, wao walala, lakini sisi tuko hapa. Pia tunapata makubwa zaidi sisi. Usione kwamba umepoteza muda wako. Kuna vitu umepata vya ghali kabisa. Kwanza unaonaje kuswaliwa na Mungu? Mungu ndiye anayekuswalia wewe. Mungu anakushushia rahma. Hiyo rahma Mungu anakushushia wewe ikoje? Kitabu gani kinaieleza? Watu tunaona tu kwamba wewe kumswalia mtume sio mara moja, utaswaliwa na Mungu mara 10. Hiyo swala moja ya Mungu ikoje? Huyo aliyeumba mbingu na ardhi ikoje hiyo? Ni hatari kabisa. Haizungumziki, haielezeki. Mimi siku zote nasemaga ukimwona Muislamu anakwenda motoni ni yeye mwenyewe viendre. Nijo ntoona mburelo la kaibwereche. Unaona? Sasa wewe nika Islam ke karelo la kako kikamerera moto kene. Unakwenda kufanya nini motoni wewe bwege? Nenda peponi. Vitu vya kukupeleka peponi mbona vingi sana? Vitu vingi kweli kweli Mungu ametuwekea vya kukupeleka peponi. Yaani wewe utake mwenyewe tu kwenda motoni. Angalia mpaka maneno mazuri ni sadaka. Huna pesa, maneno mazuri tosha sadaka. Unataka nini? Unashindwa kufanya maneno mazuri pia. Ake mudala wewe au nturi. Maneno mazuri na mwenzako unashindwa na nini wewe maneno mazuri? Zungumza tu maneno mazuri, mwenzako afurahi. Zungumza maneno mazuri, mke wako afurahi. Zungumza maneno mazuri, mume wako afurahi. Tosha pepo unapata wewe, ni sadaka umetoa hiyo. Sallu ala nabii. Baada ya kuyasema haya, tutosheke na yaliyozungumzwa na mashekhe waliopita. Yalikuwa mazuri sana. Mimi mwenyewe bado nafikiria hutuba ya shekhe wetu ule alitoka Bereko. Naifikiria ile hutuba ilikuwa tamu kweli kweli. Hata alipokuwa anaacha, nasema sasa mbona anaacha tena? Yaani napenda azungumze tu kisha tufunge majali hii watu wakalale. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ai, sio kwamba ni Ashrafu ndo anza kusema, mimi mwenyewe nishawahi kumwambia na kuyasikia. Kwa hivyo tuwaombee Mungu, lakini kwa utaratibu mwingine nao vile vile, mpaka anasema unaingiaje motoni?
Unajua Sheikh Kidebe ashawahi kuugua sana, watu wakamkatia tamaa, na mimi vile vile watu wakatukatia tamaa. Sasa huenda Mwenyezi Mungu bwana bado anaturejesha, lakini tujitahidi kufanya mema Sheikh Kidebe. Mimi niseme hilo wazi, na mama tunapokosea basi Mwenyezi Mungu aturudishe. Hiyo ni ibra tulipewa, na vile vile lazima upimwe. Kama hujapimwa katika Uislamu hujawa muumini halisi. Sasa mimi kwa sababu Ashraf alinipa ijaza mchana kusema kusherehesha, ndio maana nasherehesha. Unajua ijaza zipo za watu tu, neno moja tu ukapewa ni ijaza tayari. Na amenikubali. Sasa kama kanikubali, kama mimi nilivyomkubali kwenye kusomesha, basi na mimi kanipa ijaza leo. Niseme Sheikh Maulidi, haya unaosema hubahatishi. Niko na mtu mmoja ambaye anatembea naye, akiongea neno naona anaongea mengi mengi, lakini unachukua nalo moja. Hii kwa nini hadhira hii umesema haitokufa? Imekanyagwa na watu wakubwa. Hilo ndo nataka niendelee kwamba naisherehesha. Sharif Ahmad kakanyaga hapa. Lakini alipokanyaga, wakati mimi najaribu kumwalika, wapi Baura, wapi Itaso, na alikuwa anashindwa kusema wapi Tungufu. Anasema kuna kakijiji kamoja kazuri kazuri hakana watu, lakini kazuri kazuri sana kapo, tunaenda tumswalie Mtume. Sasa nakushereheshea hiyo neno ulisema kwamba mtu mmoja ananiambia wewe usilazimishe Kidebe kila mwaka akanyage Baura, akisha kanyaga mara moja tu basi. Si umenielewa vizuri? Hivi tunavyofanya sisi sio akili yetu na sio uwezo wetu. Haya tumeyakuta. Hata wewe fendo avazi alimleta Sharifu, muulize ulimletaje, hawezi kukueleza. Si umenielewa vizuri? Sijui mimi unashangaa wiki mbili tatu hulali kwa shughuli hii. Hapo hivi nilikuwa nahangaika kwa ajili ya nini? Ni kitu gani kama kuhangaisha? Sio wewe, ni wale watu ambao walikuwa tayari wamehusia ile shughuli yenyewe. Sema hivi nitampataje Kidebe? Nitampataje? Kwani wewe ukienda kusoma na watu 20 hawatoshi? Kwa nini unawafikiria? Sio wewe. Umenielewa cha Kidebe? Sasa mimi ndio nataka nini niseme zaidi ya wewe uko huoni cha kusema, lakini umenifungulia ya kusema. Umenielewa eh? Shughuli ile ya Baura ile ilianza mwaka 64. Lakini kuna shekhe mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Ali wa mkoa wa Dodoma miaka hiyo. Nilipomweleza Sheikh Sharifu, nani Sharifu Ahmad, akasema huyu tulikuwa tunamjua. Lakini alikuwa saiba sana wa baba miaka. Sijui hata nyinyi labda mko madrasa, sijui kama ulikuwa unamjua. Lakini huyo yani ile shughuli ilianzishwa mwaka 64. Lakini mtu aliyekuwa wa kwanza watu kukanyaga na alikuwa huyo Sheikh Ali kutoka mkoa, yani Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Sijui labda kwa ule atakiwa mufti kama sio Ahmed Mijuma wa nyuma yake sasa. Umeelewa? Ni alikuwa kama shombe shombe hivi. Sasa wakati huo nafikiri itakuwa huyo Sheikh Ali alikuwa ndio swaiba ya baba. Amtoa Dodoma, ufikiria kipindi kile kumleta Dodoma, kumtoa Dodoma kumleta wapi? Baura. Sio kama unanizingatia. Kwa hiyo haya tunayofanya ni ijaza zenu kama unavyosema hayatokufa. Na sio yeye huyu Fentu wala sio mimi. Tunaenda kwa silsila za watu wakubwa wakishakanyaga hivi. Mimi nilikuwa natilia tashdidi kidogo hii ili ionekane kwamba ni kwa nini wanasema hivi. Madadi kama unasema. Nitunze basi. Lakini tatizo la mtunzi huyu kanikubali. Sallallahu ala Muhammad. Sasa hivi tumebakiza mlango wa tatu, kwamba Imamu Chenene.
Anasema eti usome tu Qiyama.
Basi ngoja amalizie tu ile mlango wa tatu naye bwana. Unajua natembea naye alafu ni wa Chenene, alafu ni mdogo wangu, alafu ni imamu. Sasa nisikazuiwa kule.
ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها الكريم المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها الأنوار الذاتية، وصب كل صب لهبوب نسيم صبا، وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات هللا سندسيا، وأينعت الثمار وعادنا الشجر للجان جناه، ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة ولا صنام على الوجوه ولا أفواه، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب والذابها البارية، وهتست العوالم من السرور كأسه ميا، وبشرت الجن بأضلال زمنه وانتهكت الكان ورحبت الرهبانية، وليج بخبره كل حبر خبير وفي خلاه سنيتا. وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه ذا وضعته محمد لأنه ستهمد عقباه عطري.